Anaipeleka Simba fainali kwenye mgongo wake. Kwa binafsi tumpongeze Spider Kamara, na ikiwezekana tunaomba viongozi toa mkeka. Viongozi tunaomba mtoe mkeka mapema sana. Spider Kamara akidondoka hapa peke yake apate milioni 50. Leo ikiwezekana mkataba wa Jayrutty kwenye lile fungu la kusajili mchezaji wa kigeni, basi hiyo hela kwanza ampe Spider Kamara. Kwa sababu ni professional, aongezewe mkataba endelee kubaki Tanzania hata miaka 10. Yule anajua, naamini yule ndo anaenda kuwa golikipa bora msimu huu katika mashindano ya barani Afrika. Yeah.
Mwalimu Fadlu Davids anaingia kwa mara ya kwanza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na anaipeleka katika hatua ya fainali. Namna gani mwalimu?
Mwalimu huyu ni zaidi ya walimu. Naamini pia kama mwenzake Steven Nabi alienda kushindania tuzo ya makocha bora, aliingia kwenye top 10 lakini akaja kaingia kwenye tatu bora, akaja akadondoka, hakupata tuzo. Lakini namuona Fadlu Davids ametengeneza CV kwa muda mfupi, anaenda sasa kuwa kocha bora wa mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hamna bishi. Sidhani kama kuna kocha anaweza kuchukua tuzo. Maana Simba katika vilabu vinne ambavyo tumekuwepo kwenye nusu finali, Simba ndio timu ya kwanza ambayo ina performance bora uwanjani. Tengeneza nafasi nyingi pamoja wasitumii kwa wakati, lakini ndio Simba ambaye anacheza mpira unaoridhisha. Yaani ukiangalia Simba unanenepa, yaani unatabasamu. Kwa hiyo naamini Fadlu Davids kama Simba ndio imekuwa namba moja, kwa nini kocha siwe namba moja? Atakuwa kocha gani? Kwa hiyo namuona Fadlu Davids anaenda kuwa kocha bora, lakini Spider Kamara ndio golikipa bora. Elie Mpanzu Kibi Sawala aliwaonyesha kwamba mimi ndio yule yule niliyokujaribu kule, leo kamjaribu tena. Elie Mpanzu anaenda kuwa mchezaji bora wa mashindano, kocha bora Fadlu Davids, lakini golikipa bora Pin Kamara. Spider, heshima kwako baba, heshima Spider, heshima sana. Viongozi wa klabu ya Simba kupitia msemaji wetu Emeliani, tunaomba toa mkeka mapema, toa mkeka mapema. Spider akidondoka tu kesho pale Terminal 3, basi milioni 50 ya wakeshapata. Sisi tunachanga usiku huu huu. Tunaomba toa mkeka ukiwa kule kule South Africa usiku huu bila kulala. Wengine tutawachangia baada wakirudi, lakini Spider mzigo wake tunampa airport. Pale pale airport tunampa mapema sana. Mchuzi wa mbwa unanyweka bado wa moto, ukipoa manake shakuwa sumu. Tunaomba semaji letu la dunia, management ya viongozi wa Simba kupitia CEO wetu Zubeda Sakuru, toeni mkeka mapema. Wana Simba tunataka kuchanga usiku huu, hatutaki kulaza damu. Jasho kabla hajakauka, anafanya kazi apewe chake, maisha yaendelee. Spider Kamara, heshima sana kwa Simba, na ikiwezekana huyu mwamba ajengewe sanamu pale Msimbazi.
Sasa hivi Simba ina uhakika wa kuvaa medali za CAF.
Sisi tutavaa mikufu, sisi tutavaa medali. Wao wenzetu wamepewa gate pass, wamepeleka Ikulu, wameenda kumdhalilisha mama, kapeleka ndege kule Algeria, imeunguza mafuta, imekaa siku mbili kule, imerudi na mikufu. Sisi tunamwahidi toa ndege zote mpaka helikopta, isibaki hata ndege moja. Yaani msafara wetu kama vile mabasi ya mwendokasi yanapoelekea Kimara kule Mbezi, yaani yanaongozana kwenda Morocco. Watanzania wote tutapanda ndege kwenda kutikisa Afrika. Msimu huu hatuwezi kuchukua tuzo bora, mashabiki bora, alafu tusisafiri. Natoa ndege kwa ajili ya wachezaji. Huu ni muda wa kutoa ndege kwa ajili ya wana Simba na wapenda soka. Nyuma mwiko walikuwepo, wamekuja na ndizi na pilipili, walijua kuna supu hapa. Supu hamna wala biriani hamna. Sasa hizi washaondoka, wametuacha wenyewe. Wao wamekuja hapa bure, nini bure? Ungeenda bandani kutoa buku, ungeenda kwenye bao ukanywa bia. Kwa nini umekuja hapa? Eti wanaonesha penalti, wanaonesha goli ile, wanashangilia tu, tujua hawapo. Kumbe chawa walikuwepo kama wote. Sasa tunawaambia aibu yao imewashuka. Tukutane Terminal 3 wakakesha pale.
Nandi, kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa wanawaambia Simba kuwa kufanya makubwa kutokana na kikosi chake kuanza upya. Unawaambia nini wachambuzi hao ambao hivi sasa Simba mko katika hatua ya fainali?
Wale sio wachambuzi, wale wafuga mbuzi kiembe mbuzi kule Vingunguti. Wale wafuga mbuzi kiembe mbuzi Vingunguti. Hapa Tanzania wachambuzi ni wachache sana. Nyuma mwiko wanatumia nguvu kubwa kuwalaghai wachambuzi. Wamesoma darasani zaidi ya miaka 3 kutafuta CV kwenda kusomea mpira. Lakini leo unakaa kwenye chombo cha habari, sisi tunasikiliza kama kioo cha jamii. Unakaa unazungumzia mabaya ya Simba, mazuri ya moyoni. Na wale waliotabiria Simba afiki mbali, tuwaone waandishi wa habari wote. Toeni namba zenu za simu, pelekeni oda kwa mafundi. Tujue mko 500,000 au milioni 5. Tunataka kuwashonea suti. Hiyo hela tunalipa sisi fans wa Simba. Simba toa mkeka wa mashabiki na wachambuzi wote wa nyuma mwiko wanavaa suti kupokea ubingwa wa Afrika.
Ndio.
Ya, wavae suti.
Unamwona Simba akienda kuchukua kombe?
Hasana likosaje? Hatua hii yenyewe tuliocheza Simba ni mkubwa wa Berkane. Mtafute siku kwa nafasi ya ngapi kwa Simba wa 4. Simba leo anaenda kumvua mtu pale nafasi ya pili. Simba anaenda kuchukua nafasi ya pili, alafu Mamelodi anaenda kukaa juu kwa jeshi la yake. Hali si hayupo. Kama hayupo mwasikini nyumba yako anakaa nani? Anakaa hapo wapangaji. Kwa hiyo tunapanga pale Misri. Mamelodi anaenda Misri, sisi tunaenda wapi? South Africa tunaenda kukaa nafasi ya Mamelodi. Express de Tunis akalime miogo kwao Tunisia. Wababe sasa wa mpira ukanda wa COSAFA tunatamba. Kombe yote yatakuja ukanda huu.
Waarabu muda wao umeisha. Ile gwiji ilikuwa nasema haya mashindano yake tumeshalichimbia shimo, limeshafukiliwa saizi kimya. Zamalek hayumo, Jeshi la Real hayumo, akalime miogo misimu. Hii ndio maana ubaya ubwela. Wamefukuza kocha na hawa jamaa hawa leo nao wanatakiwa wamefukuza kocha. Hawa kocha inawezekana ataondoka usiku. Hatolala hapa. Cape Town haendi. Yule tutasikia anaondoka nyumbani kwake. Muda wote anahema. Yeye tungefunga goli pale, si angekufa yule. Ndio maana Simba tulikuwa tunapoteza muda ili mradi tusumbue yule kocha. Hata tungepotezea maisha. Kwa hiyo naamini ashajua kwamba hii ndio Simba, hii ndio Tanzania. Ndio maana ubaya ubwela, ndege imeenda inarudi na vibe la kutosha. Wenzetu wametoka pale na ndege wamerudi, wamekimbilia wapi? Mahakama ya Dunia kasi. Ile ndege waliopewa imeenda kasi. Sisi ndege inakuja iendi kasi, inaenda spidi. Ndege ile alotoa mama kwetu sisi kwenda pale pale South Africa haiendi kasi, ile inaenda spidi. Wao yakuwa imeenda kasi, sisi yetu inaenda spidi. Kwa mpira kila muda malalamiko, malalamiko ya nini? Wao hatuchezi mechi. Naomba bodi ya ligi kupitia Wallace Karia, rais bora barani Afrika, huko kwenye ngazi ya nchi yako Tanzania, tangaza tarehe ya mechi kesho. Tukishatua tu asubuhi hapo, tangaza tarehe ya mechi kabla kwenda Morocco. Mazoezi yetu sisi tunapiga na hao nyuma mwiko. Hili ndo panchi begi letu sisi. Hili ndo panchi begi letu. Tangaza tarehe Wallace Karia, hakuna kuchelewa. Mguto akiumba yumba mwambie arudi Tanga. Tangaza tarehe mwenyewe. Wewe ndio rais, unasubiri nini mpaka leo? Huu mwezi ushaisha. Watu kila siku wanasema wana mechi tatu. Tangaza tarehe hapo tuone wana mechi tatu ama nne. Wakishaleta timu, sisi tuko nyumbani tumelala, tunachukua ubingwa wa Afrika tutaubeba na ule unakuja tunapeleka Msimbazi. Hapo Afrika tunapeleka Magogoni. Kauli ya Dr. John Pombe Magufuli. Halo, heshima kwako kiongozi uko ulipo, Mwenyezi Mungu akupunguzie adhabu za kaburi uko ulipo. Kauli yako imetimia, bado kwenda kuchukua ubingwa, naamini kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu kauli itatimia, ubingwa utakuja Tanzania na tutakupeleka Magogoni pale pale ulipotoka. Tunaenda kukabidhi au tunaenda Simba Sports. Ile kauli ya rais na ile kombe litaenda kwa rais.